Muhammad wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Sisi Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa ni umma wa kati na kati, umma bora. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama yeye ndiye akawa Sayyidul Mursalina, yeye ndiye bwana wa mitume wote, sawa, na mbora wa viumbe, yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hatukuchagua, kama ambavyo tuko watu tofauti tofauti kwa makabila hapa. Umejikuta umezaliwa tu kwenye kabila hilo kwa baba huyo, wala hukupeleka maombi, mimi nizaliwe familia fulani, nizaliwe kabila fulani, nizaliwe nchi fulani. Vile vile hatukupeleka maombi kuzaliwa kwenye umma bora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa ni mapenzi yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu.
Allahumma salli ala
Kwa hiyo tuseme alhamdulillah. Rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziende juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu awawie radhi masahaba watukufu, awarehemu mashehe zetu, awarehemu maustadhi wetu, awarehemu wazazi wetu na ndugu zetu wote waliotangulia mbele ya haki.
Amin. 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 Ya amin.
Ndugu zangu, manake tulisitisha maulidi kwa sababu ya njaa.
Naam.
Na kwenye maulidi kuna watu kama aina tano hivi. Wapo watu wanakuja kwenye maulidi ataka asikie mlango, kwa sababu akisikia mlango anakumbuka enzi hizo maulidi zilivyokuwa, anaona sasa kafika maulidi. Kuna mwingine yeye ipigwe dufu, ipige kasida anakumbuka wakina Sheikh Omar enzi zao. Umeelewa? Mwingine Qur'ani ndio anastarehe, kama haijasomwa Qur'ani hajastarehe. Lakini wako wanaokuja kwa ajili ya wali. Na naona tulivyoanza hapa palikuwa pamejaa. Mwenyezi Mungu awape thawabu, sisemi kwa nia mbaya.
Amin.
Yaani hata kama mlikuja kwenye wali, umekuja kwa ajili ya mtume, huu wali wa mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Si wa inama likuli mri'in ma nawa. Kila mmoja analipwa kwa alivyonuia, lakini kwa mtume we hata kama ulikuja kwa nia ya wali utalipwa thawabu.
Alhamdulillah.
Maana anasema kwa mtume hakuna ria. Si utakaa utasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, unamwambia Mwenyezi Mungu mpelekee rehma na amani mtume. Umelitaja jina la mtume, umemuomba Mwenyezi Mungu, hata kama ulikuja kwa ajili ya wali umepata thawabu.
Allahumma salli wa
Si kama tunafahamiana vizuri.
sallim. Sahih.
Nia kwangu mawili.
Inshallah.
La kwanza, tuko kwenye mwezi wa Rajab.
Naam.
Mwezi wa Rajab ni mmoja kati ya miezi minne mitukufu. Mwenyezi Mungu anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, si ndio bwana? Fi kitabillah mundhu khalaqa samawati wal ardi, hivyo hivyo Yauma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Idadi ya miezi, aya hii, idadi ya miezi ya mwaka ni miezi 12. Tangu Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi. Nimekaa maeneo haya kwa najua namna ya kuzungumza. Si ndivyo bwana? Mimi nimekaa Itoko 97 mpaka 2000. 2000 ndio niliondoka Itoko na miaka 23. Kwa hiyo naamini sasa tuseme ni mzee tena, sio amini, ni mzee amini. Ina maana tuna mikasa na visa, tavitumia viwili kwenye mada yangu vinavyomhusu yeye. Si sawa sawa? Kwa hiyo najua ukisema Sheikh hapo wakati anaongea, tunasema ukisema baqi kwa mazingira yetu lazima useme baqi ni nini? Si ndivyo ilivyo? Yaani wakati mwingine ukisema Jibril sawa, lakini unatakiwa tena wafafanulie Jibril. Mwenyezi Mungu ana malaika wengi. Yule malaika sasa kiongozi wa malaika wengine ndio anaitwa Jibril. Ndio unasikia aha. Kwa hiyo mtania radhi nitakapokuwa naongea ongea. Najua kwa maana ya mazingira yenyewe. Kwa hiyo kwenye hii miezi 12 kwa maana ya Al-Muharram ndio mwezi wa kwanza, yani ndio kama Januari, sio? Al-Muharram. Alafu unafuata Safar ndio mwezi wa pili. Alafu unafuata Rabiul Awwal. Rabiul Awwal ndio tunauita mfungo sita.
Alafu kuna Rabiul Thani, lakini Waarabu wao wanasema inapendeza kusema Rabiul Akhir kwa sababu ukisema al-awwal, si ndio bwana, haishi nini athani, al-awwal al-akhir. Umeelewa vizuri? Ndio inaenda hivyo. Kwa hiyo Rabiul Akhir ndio sahihi zaidi, mfunguo 7. Alafu inakuja Jumadal Ula mfunguo 8. Alafu inakuja Jumadal Akhira mfunguo 9. Alafu inakuja Rajab mfungo 10, Shaabani mfungo 11, Ramadhani mfungo 12, Shawali mfungo mosi, Dhulqaada mfungo pili, mfungo tatu, Shawali mfungo mosi, Dhulqaada mfungo pili, Dhulhijja mfungo tatu, ambayo ndio inakuwa mwezi wa 12. Hii ndio miezi. Kwenye hii miezi 12 Mwenyezi Mungu ameteua ndani yake kuna miezi minne mitukufu. Katika hiyo miezi minne, mitatu inafuatana. Al-Muharram, alafu ni Dhulqaada, Dhulqaada inaanza, alafu Dhulhijja mfungo tatu ule mwezi wa kuhiji, sio? Alafu Al-Muharram mfungo 4. Hii yote mitatu yenye kufuatana ni mitukufu. Alafu mmoja ndio Rajab. Si kama tunafahamiana? Kina mama, sauti.
Naam.
Umesoma?
Naam.
Hii miezi minne Mwenyezi Mungu anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, ndani yake msijidhulumu nafsi zenu, kwa maana ya kutenda maasi. Endeleeni kufanya yaliyokuwa mema, kwa sababu kuiadhimisha miezi hii aliyoiadhimisha Mwenyezi Mungu, ukifanya jema unalipwa maradufu, ukifanya uovu maana yake utalipwa maradufu vile vile. Sijui kama tunaelewa vizuri. Mwezi huu wazee wetu zamani ilikuwa ikifika Rajab hasa tarehe 10, kwa sababu ya zile hadithi zetu na fatwa za mtaani kwamba mlevi hapa nitakuwa na haribu sio nipaache. Yaani kulikuwa kuna zile hadithi za zamani kwamba mlevi akinywa pombe inakaa siku 40, akizini zinaa inakaa siku 40, sio akifanya nini kwa hiyo ilikuwa ikifika Rajabu 10 ndio mtu anaacha yote ili ikija Ramadhani mkute yuko, si ndivyo ilivyokuwa?
Naam.
Ndivyo ilivyokuwa zamani kwamba Rajabu 10 sasa anajua akimaliza, si ndio bwana? 20 ilikuwa Rajabu 20, sio? Anagonga 10 zile za Rajabu, anagonga 30 za Shaabani, Ramadhani inamkuta yuko vizuri. Walikuwa wanafanya hivyo, wanaita mtwangia uji. Yaani ndio mwezi ambao unaanza kuwaona Waislamu sasa wanaongezeka misikitini taratibu, wakiendelea kuacha yaliyokuwa mabaya. Katika mwezi huu ndio hilo naenda kulizungumza sasa, ambalo lina two in one. Yaani lina mtume na msikiti. Sawa? Kwenye mwezi huu lipo tukio kubwa sana la tarehe 26, 27 inaitwa Al-Isra'u wal-Mi'raj. Al-Isra ni safari ya nchi kavu, yani safari ya ardhini. Inaitwa Isra pale mtume alipotoka Maka mpaka Baitul Maqdis au Baitul Muqaddas Palestina, wastani wa maili 800 hivi na 50. Sawa bwana, nijumlishie kilomita moja ni 1.6, sio? Maili moja si kilomita 1.6. Fanya 850 mara 1.6 unazipata kilomita za kutoka Maka kwenda Palestina pale Baitul Maqdis. Unazipata. Niambie, ni wenyewe uniambie. Sawa bwana? Hii safari ya ardhini ndio inaitwa Al-Isra. Halafu Al-Mi'raj ndio safari sasa aliyoianza mtume kutoka pale msikiti wa Aqsa mpaka katika mbingu ya saba, mpaka kwenye eneo ambalo hakuna kiumbe mwingine anaweza kufika. Hata Jibril alifika mahala akasema wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Sawa, hiyo ndio inaitwa Al-Mi'raj. Al-Isra wal-Mi'raj ndio safari aliyoieleza Mwenyezi Mungu katika suratu, niwekee kumbukumbu, 1280.
1280.
Al-Isra ndio safari aliyoieleza Mwenyezi Mungu kwenye suratu Al-Isra. Naeleza mtume historia yake, lakini na jambo letu la msikiti nielewe vizuri. Mwenyezi Mungu anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina Innahu huwa samiul basir. Subhana alladhi asra bi abdihi laila. Ametakasika. Ukisikia neno subhana linaanza linasema tustamalu subhana, si ndio bwana, katika jambo la kushangaa, si ndio bwana? Yaani subhana la tustamalu illa fi amrin ajib, halitumiki neno subhanallah ila kwenye jambo la kushangaza, hama lolo, kama vile tunavyosema sisi, si ndivyo? Yaani subhana ni neno linatumika kwenye mshtuko na mshangao. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameanza aya hii kwa kusema subhana? Ametakasika Mwenyezi Mungu aliyempeleka mja wake lailan. Tena wanasema lailan, sitaki kusema malugha yale ya kwetu huko huku siko, kwamba uanze kusema jaa binakira, hii nakira. Yaani Mwenyezi Mungu amesema alimpeleka mja wake usiku lailan, yani kwa masaa machache ya usiku, masaa machache ya usiku, kutoka minal masjidil harami, pigia mstari, kutoka msikitini ila almasjidil aqsa, kuelekea msikitini, pigia mstari. Ndio nilisema tutalizungumza hilo tukio, lakini kwa maana ya kusudio letu. Aya hii inaeleza safari ya Mtume imeanzia msikitini na ikaishia msikitini. Ni kukuonesha nafasi na umuhimu na thamani ya msikiti kwenye jamii ya Waislamu.
Allah.
Sijui kama unanielewa sasa? Unanielewa?
Vizuri kabisa.
Yaani minal masjidi ila almasjidi, safari imeanzia msikitini imeishia msikitini. Mwenyezi Mungu hakusema kwamba mtume kenda mpaka mbingu ya saba, hakusema. Kwa nini hakusema? Pamoja na kwamba lengo lilikuwa ni safari ya, si ndio bwana, ya kwenda, kwa nini hakusema mbinguni? Kwa sababu kilomita 1280, 1280 wale Waarabu wakati ule kwa teknolojia ya wakati ule walikuwa wanasafiri mwezi mmoja kwenda, mwezi mmoja. Kwa hiyo kilomita 1280, si ndio bwana, mara mbili hiyo ilikuwa ni siku 60, wanaenda mwezi wanarudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri kutoka Maka mpaka Palestina kwa masaa machache ya usiku, baada ya Isha na kabla ya alfajiri akawa amerudi. Unanielewa vizuri? Hizi kilomita 1280 nyie mnasafiri kwa mwezi, yeye amesafiri kwa masaa machache. Kutoka mbingu moja kwenda mbingu nyingine ni mwendo wa miaka 500. Manake ingeenda miaka 500 mara saba ni ngapi? Miaka 3500 kwenda, kurudi miaka 3500, miaka 7000. Kama umeshindwa kumwamini kwenye hii safari ya mwezi mmoja mnayokwenda nyinyi, utamwamini kwenye safari ya miaka 7000? Unanielewa sasa? Unanielewa?
Naam.
Unatoka Bukene kwenda Nzega kilomita ngapi?
40.
40. Kwa safari ya zamani ni safari ya siku nzima, masaa 12. Masaa 10 ndio umekwenda hivyo, sio? Kwa safari ya zamani. Maana ilikuwa ni kama kilomita 38, kilomita 40 siku imeisha kwa misafara ya wakati ule. Sasa mtu anakwambia bwana, mimi nimeenda Nzega vu vu ndani ya saa moja. Umekaa zako Bukene. Si ndio bwana? Wewe unaamini? Saa moja, saa moja. Nzega hapa watu wanaenda asubuhi wanarudi jioni, shehe wewe unaendaje kwa saa moja tu? Ili uamini kama alikwenda, utataka kuuliza baadhi ya vitu ambavyo wewe unavijua Nzega. Si ndivyo? Kwamba hebu niambie Nzega pale, sijui ukikata kirefu hapa ile inafuata kadiri atakavyokuwa anakutajia ndio unaona inawezekana kweli ameenda huko. Si ndivyo? Nani aliyefika mbinguni? Ili mtume atakaposema alienda mbinguni usiku na kurudi, wewe umkamate uongo, umefika mbinguni. Inaeleweka?
Naam.
Yaani mtume ametaja safari ya dunia ambayo wao wameshaenda. Kinachostaajabisha ni muda aliyoutumia. Ndio maana walipotaka kumkamatisha uongo wakakumbuka kama kweli ameenda huyu, hebu tuambie ule msikiti wa Fasifla na al-Masjid. Kama umeenda Baitul Maqdis, hebu tuelezee kuhusu msikiti wa Baitul Maqdis ukoje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kutaja nguzo kwa nguzo, mlango kwa mlango, dirisha kwa dirisha. Pale ilipokuwa ikipotea picha na kumbukumbu yake inatoweka, Mwenyezi Mungu akamletea picha ya msikiti. Anasema fawasafahu kaannahu waqifan fi. Mtume akawa anauelezea ule msikiti wa Baitul Maqdis kama amesimama msikitini kwa wakati ule. Kwa kila alichoeleza wale walisema kweli. Mwisho yake akasema yale majitu kwamba Alwasfu sadiqun walakin alwasifa kadhab. Sema maelezo aliyotoa huyu bwana kweli, lakini muongo, haiwezekani. Subiria eti muongo. Maana wameeleza, sijielewa. Sasa ninachotaka kukisema hapa ndugu zangu, safari ya Isra wal Mi'raj. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri hizo kilomita kwa masaa machache kwenda na kurudi. Wenzake wanasafiri siku 60. Alitumia mnyama anayeitwa buraku, si ndio? Kwenye majumba yetu tunamwekaga kama mwanamke amevaa sura nzuri, umeelewa? Lakini ana mbawa, ana mkia wa farasi na nini. Zile picha hazifai. Yaani yule sio mwanamke. Buraku hakuwa mwanamke, alikuwa ni mnyama. Wanasema sumia alburaku, ameitwa buraku kwa maana mbili. La kwanza wanasema lishiddati bayadhihi, kwamba alikuwa ni mnyama mweupe sana, ndio maana akaitwa buraku. Ya pili wanasema lisurati sairihi, kwa sababu ya spidi yake. Yaani albarku maakhudhu min albarqi, wanasema hivyo wenyewe kwamba neno barku, buraku limetokana na neno barku ambao ni umeme, yani ule spidi ya mwanga. Kwa wanasema buraku ilikuwa spidi yake ni kama spidi ya mwanga. Sheikh, mwanga kwa wataalamu wa physics wanakuambia mwanga unasafiri kilomita 300,000 kwa sekunde moja. Kilomita 300,000 bithaniatin wahida, anasafiri hivyo. Sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kufumba na kufumbua tu ile safari. Mtume sallallahu alaihi wasallama alifika mahala baada ya kutoka safari ile, si kama nakuchelewesheni, maana ndio nimeongea dakika 16 na mimi kusema ni ofisi. Umeelewa bwana? Tushakula leo, siku acha ishie hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika sehemu wakati anasafiri na huyu buraku, ndio naanza kumweleza Mtume. Nisema tunaenda mawili, msikiti na Mtume, si ndio? Au niishie hapa, nirudi kwanza pale. Mtakuja huku, mimi na kumbukumbu. Niseme kuhusu msikiti. Sawa, msikiti ni chombo chenye heshima na hadhi kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia Maka, alipohamia Madina, kule kufika Madina tu akajenga msikiti. Masjid Quba. Yaani anafika tu Madina, acha ule msikiti wake ule. Msikiti wa Quba ni baada tu ya kufika ukajengwa msikiti. Kwa maana ndio kituo chake cha harakati na masuala yote sasa ya dini, kituo ni msikiti. Si umeelewa vizuri? Msikiti kwa Waislamu ni kitu chenye hadhi na thamani. Ndio maana kuna siku moja alikuja Bedui Mwarabu. Yeye alipoona kama hivi akajua gofu tu. Akafika akaanza kukojoa msikitini. Alipokuwa anakojoa msikitini, masahaba wakataka akamwambia, mwacheni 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 mwacheni. Yule mwamba akakojoa akamaliza. Umeelewa bwana? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, haya, kamwageni maji pale alipo. Kwa nini Mtume aliwakataza wale masahaba? Naomba uelewe hekima ya Mtume na uichukue. Mtume aliwahurumia hawa masahaba. Sawa bwana? Kwa sababu kama angewaacha wamkimbize wakati tayari mkojo unatoka, wangejikuta wanasafisha msikiti mzima badala ya sehemu chache. Hii lugha umenielewa? Yaani si amesha mkojo unatoka, wakati nyewe mnamkimbiza, mnakimbizana. Na huku mkojo unatoka, tutatoa misala ya msikiti. Wakati pale aliposimama, si ndio bwana? Hii ndio inaitwa akhafu dhararaini. Yaani tunawatakiwa Waislamu tuchague madhara mawili, unaangalia lile lilokuwa dogo. Kwa Mtume akaona ni bora watoe msala mmoja tu aliosimama yule kuliko kutoa misala yote. Sijui unaielewa hii hekima? Nyie wa leo sasa wenye imani kali mnamfanyaje huyu? Mwenye imani yule ataonekana huyu wa kuchinja. Hamjamfuata Mtume. Kwa hiyo msikiti ni heshima katika, ndio maana wakaona hawezi kuja kukojoa mtu kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu tukamwacha hivi. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo Sheikh Kabeke alisema kwamba msikiti huu uingie Waislamu. Alisema nitatoa visa viwili hapa vya kuhusu Amini. Yuko wapi? Huyu mwamba siku moja tuko Itobo ananiambia kuna kijiji hapa Nsanga. Kiko mbele hapa Itanani. Na mimi nishawahi kwenda. Sababu nimezunguka vijiji karibu vyote hivi.
Sasa huyu anasema siku moja akaenda pale Nsanga, ilikuwa time ya alasiri, kachelewa, yuko na kale kasauti kake kale ka zamani. Kafika time ya sala, si msikiti huu, wewe msikiti. Basi pamefungwa, hakuna imamu wala maamuma. Akauliza majirani, jamani yeye hapa yuko wapi? Wakamwambia nyumba ile pale ndio imamu anakaa pale. Basi jamaa akaenda akachukua nini? Hodi karibu. Anauliza, nani nakuwa naulizia funguo, nimeambiwa hapa ndio kwa imamu. Anasema yeye ngoja tukuitie. Kumbe yule imamu mswezi. Na yeye ndio yuko katikati ya maswezi. Kwa akaacha kwanza mambo yake, akaingia akachukua funguo, yupo kama ni wapi? Angesema imake ndio huo mkasa kaniambia yeye. Sawa bwana. Katoka imamu katikati purukutu purukutu, kampa funguo ndo kaenda msikitini, time ya sala, imamu mswezi.
Allahu Akbar.
Imamu au sio? Maana yake ni kwamba sala unaweza ukawa umetafuta imamu, lakini imamu naye akajikuta anafanya mambo yake, time ya sala zinafika kama hivi Jumanne pale Itobo kwetu ni gulio, maanake imamu yuko gulioni naye anabangaiza mshahara mdogo, maamuma watajijua. Kwa hiyo shekhe, nikuombe la kwanza tutafute mtu ambaye atakaa eti Shamini. Si ni kweli yule imamu wa Mswezi yule wa Nsanga?
Ndio.
Hilo la kuelewa sijui. Kwa hiyo mwekeni imamu ambaye atakuwa na maadili. Kwanza kazi aipende. Maana wakati mwingine hii kazi sisi tunaifanya hatuipendi. Misha nimeenda Itobo, amini ananiona ndevu sina. Naipenda, sipo hapa kwa sababu ya njaa. Wangapi washatokomea huko? Wameachana na hii kazi. Kwanza mumpate mtu ambaye anaipenda kazi hii. Yaani yeye msikitini kwanza anasikia kupenda kusali, sio anasali kwa sababu analipwa mshahara.
Allah.
Kama ni mwalimu wa madrasa awe anaipenda ile kazi, kwa sababu kama haipendi anafanya kwa manikati mnamtazama. Umeelewa? Kama anashawahi kwenda mpaka Kenya kutafuta maisha. Maana yake ni kwamba anaipenda ile kazi. Umeelewa? Wakati mwingine anaweza akajikuta anaifanya kazi hata bure, kwa sababu nyinyi mmesomeshwa na kina Sheikh Abdallah Kulateni hapa, haya ndio matunda ya wakati ule. Waliipenda ile kazi. Bukene hapa sisi tunajua kwamba hata ukikutana wale wachomozi staff stesheni wamesoma dini. Si yule mzee alifanya kazi kweli hapa. Kwa tupate mtu wa kwanza anayejua kazi ya dini, anayeipenda hiyo kazi, hapa patakuwa hai. Patakuwa sio, unaweza ukamweka mwalimu, lakini ndio na yeye tena ana mambo mengi, na sisi tunaotoka huko ndio hivyo. Maisha kwanza. Wapo wanakuambia hela kwanza, dhambi baadaye.
Allah Akbar.
Kwa tutafute mtu mwenye kiwango chake. Si ndio bwana? Tunasema tunajua mazingira ya hali ya dini ya maeneo haya. Nimeshasema sana dakika 23. Kwa hiyo ni eneo la msikiti nimelimaliza. Si ndio bwana? Naenda kule nilikwambia nikasema. Mtume kwenye safari yake ya Miraji alifika sehemu, Jibril akamwambia shuka hapa, sali rakaa mbili. Shuka sali rakaa mbili. Si ndivyo? Baada ya kumaliza wakarudi kwenye Buraka. Jibril akamuuliza, unajua umesali sehemu gani? Mtume akasema sijui, maana mwalimu wake ni huyu. Anasema kama hujui basi hapo umesali panaitwa Baitul Lahmi, haithu wulida Musa, wulida Isa. Anasema hapo nilipokuambia usali rakaa mbili ni sehemu aliyozaliwa Nabii Isa, panaitwa Bethlehem. Kwa nini mtume alisali pale? Wanachuoni wanasema alisali pale rakaa mbili taadhimul makani, kuliheshimu na kulitukuza eneo alilozaliwa nabii. Si kama unafahamu vizuri, alizozaliwa siku ya Ijumaa pamoja na mabora yake ni siku bora kuliko siku zote za wiki, sivyo? Imekuwa bora kwa sababu ndani yake kulika Adamu. Hii inaitwa tashrifu zamani, kuitukuza, kutukuza muda au siku. Kwa Ijumaa imekuwa siku bora kwa sababu alizaliwa mtume ambaye aliumbwa, sio kuzaliwa. Aliumbwa nani? Adamu alayhi salam. Mtume amesali rakaa mbili sehemu aliyozaliwa Nabii Isa, kulitukuza lile eneo. Umeelewa? Inaitwa tashrifu zamani. Sisi Kama Mtume aliambiwa atukuze sehemu aliyozaliwa, sisi wafuasi wake tunatakiwa tutukuze sana ile siku. Kwa siku ya Jumatatu ni siku aliyozaliwa Mtume sallallahu, na ndio maana anafunga, anasema anafunga siku ya Jumatatu kwa sababu ni siku aliyo, si ndivyo ilivyo? Sio fihi ulitu wa fihi bu'istu. Nafunga siku ya Jumatatu kwa sababu ndio siku niliyozaliwa na ndio siku niliyopewa utume. Kwa hiyo siku ya Jumatatu ni muhimu sana. Tena wanakwambia ile siku ni kila siku. Maana watu wengine watu wanahoji kwamba Mtume alizaliwa mfungo sita, maulidi zinaendelea mpaka Rajabu. Shehe, kila siku sisi tunasherehekea mazazi ya Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad.
Mbona kila siku ya Ijumaa tunasema ni Ijumaa bora? Kwani kila siku anaumbwa Adamu? Eti shehe? Kwa sisi tunaendelea kuadhimisha mazazi ya Mtume. Kadiri utakavyoadhimisha mazazi ya Mtume ni umemwiga yeye, wala hujafanya bid'a. Kwa sababu yeye alisali rakaa mbili kutukuza sehemu aliyozaliwa nani?
Isa alayhi salam.
Kwa hiyo sisi bado tutaendelea, sisi tuna haki zaidi ya kuitukuza siku yake kuliko yeye alivyotukuza siku ya kuzaliwa Nabii Isa, kwa sababu yeye ndiye ashraful mursalina. Naona nimesema sana na maneno yamekuwa mengi, lakini kwa uchache mimi nataka niyaseme hayo, si ndio bwana? Na roho ya ndugu yangu hapa itakuwa imefanyaje? Imetulia kidogo, si ndio bwana? Kwa maana ya haya yote mawili tuliyoyafanya, tunamalizia haya mawili tuliyoyafanya kwa maana ya ufunguzi wa msikiti, lakini wakati huo huo tumeleta tena na ibada ya kumtakia rehema Mtume. Hatujatoka patupu,
Inshallah.
hatujapatoka patupu kwa kumtakia rehema ile, kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, umepata thawabu 10. Kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, umepata thawabu 10, umefutiwa dhambi 10, umepandishwa daraja 10.
Alhamdulillah.
Si ndivyo bwana? Kwa hiyo maana hapa tangu tulipoanza Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, hatujatoka patupu, na yote tuliyoyafanya tunapata sisi, wanapata wazazi wetu na ndugu zetu wengine. Tuwaombee kwa sababu tuko kwenye viwanja vilivyokuwa vitukufu. Nisisitize tu hilo kuhusu swala la Sheikh Abdulizaki. Kuna kisa aliniambiaga huyu, sijui sasa kama ni kweli. Kuna mdogo wenu Yusufu Izati, kwamba mwamba ule alikuwa, ilikuwa mwezi wa Ramadhani, kaenda huko Msanga huko huko, sijui kweli Sheikh,
Sasa mwingine
ilikuwa sio huyu
sasa
yule alikuwa anawasomea vifaa vya gari waumini. Ndio huyu. Sasa tunasema kwamba wamefika sasa shehe, wamemwona mtoto wa Mzee Izati.
Naam, ndio.
Wamemwona mtoto wa Mzee Izati, wakaona imani. Unajua mashehe tunaogopana. Ukimwona mtu kaingia na kanzu na nini, unaona na wewe alhamdu yako ya majaka, unaona ataaibika leo. Huyu katoka Bukene huyu, hebu pita wewe. Wakampitisha mwamba adhuhuri.
Allahu akbar.
Sasa adhuhuri ni sala ya kimya, hata ukisoma Abu Tauki hamna anayejua.
Lakini kweli nikwambie kitu. Mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi kusalisha nilizalisha sawa sawa.
Ila kwenye dua
Lakini kwenye dua sio kama ngoja, wakati huo bado mdogo mimi.
ukawatajia visipeni.
Sijui hata spare gari. Sasa kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Daktari.
Wewe
Pia mimi namjua.
Yule ndio akaja akaanza kuambia wala Haidar. Umesikia vipi yule? Alikuwa anasalisha wala akaja spare gari.
Visipeni.
inshallah tuendelee.
Kwa hiyo tunachosema ni hivyo kwamba tuweke mtu anayejiamini, sio kwamba walipomwambia tu akageuka, bismillahirrahmanirrahim, bismillah, amin, minberi, amin. Kijijini hawaelewi. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu mtu wewe Musa.
Jazakallahu khair. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri inshallah. Waislamu, nadhani tumechukua faida kubwa. Maneno haya ambayo tumeyachukua hivi sasa ni dhima kwetu, ni lazima Waislamu tufahamu hilo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam anasema, mathalul ilmi bila amali kamathali alladhi yarza alqabha ala saf.
Mtu mwenye elimu pasina kuyafanyia kazi yale aliyosikia ni sawasawa na mtu ambaye anayevuna mtama katika upepo. Hivyo baada ya hapa, insha Allah niendelee kumuomba Sheikh wa wilaya amkaribishe Sheikh wa mkoa insha Allah aje azungumze kuhusiana na haya yanayohusu msikiti insha Allah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Msafiri, jazakallahu khair. Nimeona kuna sehemu moja, kwa sababu ulikuwa na lengo la msikiti na mtume, kuna sehemu moja hukuikazia sana, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ndani ya miezi mitukufu kutokufanya wema, kutokufanya mambo ambayo Allah subhanahu azza wa jalla ameamrisha, humdhulumu Mwenyezi Mungu, unajidhulumu weye mwenyewe. Hilo tuondoke nalo katika historia ndefu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa safari ya kuanzia msikitini ikaishia msikitini. Sheikh Hassan anasema amechoka. Mimi nasema anachokaje? Hujasema. Nimeambiwa Bukene ndio umesema sana. Hapo hujasema sana Sheikh. Nisipoteze muda. Sheikh Ramadhani, Sheikh wa Tabora Manispaa, yuko njiani kutoka Mambali, anakuja kwenye Maulidi ya Mtume. Akukuta unasema. Sheikh Ramadhani anakuja ana bendi yake ya kasda za kisasa. Sasa akukuta unasema, ukisema umechoka Sheikh, tutakulaumu, tualibia hadhara. Tafadhali, karibu uongee na watu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.